Popote pale ulipo, hii ni Data Sports. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye my brother Kevin, miongoni mwa wachambuzi ambao wanakuja kwa sasa nchini Tanzania. Ukisikiliza sikiliza taarifa, ametoka BBC. Kwema ndugu yangu, lakini maisha yanakwenda.
Bwana, shukran sana. Maisha yanakwenda vizuri. Nimeipenda sana intro yako. Yani haujakosea intro yenyewe. Kwa mimi nashukuru kwa kutambua huo mchango. Najua tunapopata nafasi ya kuzungumza kama hivi tunavyoonana, kwanza tunafahamiana kama wanadamu, lakini pia inakuza ile network yetu.
Kuna mtu ana ndoto ya kufika BBC bana, kwenda kulitangaza soka la ulimwengu. Unajua ni ndoto za kila mtu. Hasa ni wengi tulikuwa tunafuatilia DW sana, ndio imekuwa ikisikika sana maredioni, lakini BBC nayo ina vitu vyake vya kipekee. Miongoni mwa mtu ambao amebahatika kupata bahati ya DW. Kimoja tu tofauti ya DW na hapa kwetu.
Okay, kabla sijajibu swali lako nataka nikupe experience yangu moja. Kupitia BBC Ulimwengu wa Soka, kwa mtu yoyote ambaye amefanya BBC Ulimwengu wa Soka, ameenda, alipotoka pale alienda sehemu, nitakutajia majina. Oscar Oscar ni moja miongoni mwa watu hao ambao wamefanya hivyo. Yahya Njenge, Hashim Ibwe, ni mmoja wa watu ambao wamefanya Ulimwengu wa Soka. Somebody Aidan Mlemila, yuko Azam pale, brother mmoja ambaye anafanya vizuri sana. So kwenye soka tupige Aidan ni mtaalamu sana wa boxing. Hao ni majina tu machache ambao nakutajia watu ambao wamefanya BBC Ulimwengu wa Soka. Kwa hiyo hata mimi kipindi cha nyuma, kipindi nafanya BBC Ulimwengu wa Soka, nikopo nikiwaangalia wale watu nasema okay, na mimi siku moja nitafika pale. Yeah.
Bana, ilikuwa ni experience ya kaka yetu Kevin ambaye tuko naye hii leo, my brother kweli. Sasa my brother bana, turudi kwenye letu hili jambo letu la nchini Tanzania.
Ndio.
Baada ya tambulisho za nyota mbalimbali nchini Tanzania, Simba wamedondosha vyuma vyao vitatu. Kevin National, Nathaniel Chilambo ambaye ametambulishwa, lakini wamemmalizia na waliomtambulisha siku ya jana Bakari Msimu, lakini Yanga wao wamekatambulisha wale vijana wao watano.
Kabisa. Bakari Msimu.
Moja ya comment ambayo nilisoma nilikutana nayo, moja akasema hivi kwamba wameenda pale Mashujaa kuchukua kwa jumla, kama wameuziwa nyota kwa ujumla. Miongoni mwa wachezaji ambao tumesajili.
Mimi nadhani mashabiki kwa mashabiki, wajua watu wamezoea sajili zenye majina makubwa, wamezoea makelele, wamezoea yale matashtiti wenyewe Waswahili wanaita. Lakini msimu huu Kariakoo sio Yanga tu peke yake, hata Simba pia msimu huu watu wengi wameangalia profile za wachezaji, ni vitu gani ambavyo msimu uliopita walivileta kwenye timu zao alafu vikafeli. Tambua msimu uliopita takriban sajili kwa Yanga Afrika sajili 6 mpaka 7 zilifeli, na wachezaji wengi waliokuja dirisha kubwa waliondolewa kwenye dirisha dogo. Msimu huu wanaletwa wachezaji ambao hawafahamiki, lakini kwa sisi ambao tunafuatilia hawa wachezaji, sio msimu uliopita tu, hata safari zao kiujumla, unaona kabisa kwamba hawa wachezaji wanaenda kuwa washindani ama wanaenda kuanza. Nitaanza kwenye usajili wa jana ambao Yanga Africa wameutambulisha Mohamed Musa. Watu wengi hawamfahamu Mohamed Musa, lakini ukifuatilia historia yake, ukimwangalia kwenye ligi ya Zanzibar kipindi yuko KVZ kabla hajaenda Kagera Sugar na msimu uliopita akiwa na Mashujaa, sifa za mchezaji husika. Cha kwanza, ukiwa na beki ambaye anaweza kukaa na mpira hata katika mazingira magumu kabisa, tight spaces, yeah, tight spaces, wataalamu wa soka wanavyosema.
Katikati ya watu wawili watatu.
Kama mchezaji anaweza akareceive mpira katika hao mazingira na anaweza akautunza na kuanzisha mashambulizi akiwa comfortable, dribbling taratibu taratibu ama kwa kasi ya mchezo mpaka kwenye eneo la kati, akaweza kuachia pasi ama mipira mirefu pasipo kuupoteza. Kumbuka kuna timu pinzani na press na washambuliaji wake, basi unafahamu kabisa huyu ni beki ambaye anaenda kuwa challenge kwa Mwamnyeto, anaenda kuwa challenge kwa Dickson Job ambaye atarejea Disemba, lakini pia kwa Ibra Bacca. Sifa ya mchezaji ambaye anakuja kipindi watu hawamzungumzii, cha kwanza anakuja bila pressure.
Hawamzungumzii.
Ina maana kwamba kila performance kubwa ambayo atakuwa anaitoa kwa mashabiki itakuwa wow, kumbe mchezaji ni mzuri, lakini kwake yeye inamsaidia kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anamfahamu. Mashujaa msimu uliopita ukienda kuangalia games ambazo zilikuwa anacheza, Unaona kabisa huu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo.
Ndio.
Ni wakati gani inabidi niwe tight na mshambuliaji wa timu pinzani, ni wakati gani ambao inabidi nimpe distance ili mpira ukiwa unapigwa juu niweze
Kwa kwanza.
kuwa wa kwanza, kwamba sawa nimempa distance, lakini mimi nikitoka nyuma nikienda kurukia ule mpira nitakuwa na advantage nzuri. Understanding yake ya mchezo, Mohamed Musa watu wengi hawafahamu, ile Mzanzibari ni bonge la player.
Ndio.
Nitawakumbusha kitu kimoja. Ibra Bacca, mnakumbuka kipindi anakuja Young Africans, hakuna mtu ambaye alikuwa anamfahamu lakini nafasi aliyopewa akaonyesha, ya kwanza kabisa akaonyesha, na pasipo kutaja majina, kwenye kikosi cha Young Africans kwenye safu ya ulinzi hasa kwenye eneo la kati, kumekuwa kuna makosa ambayo yanafanyika na mabeki ambao ni very experienced. Sasa kwa kijana kama Mohamed Musa akiweza kupewa nafasi akaonesha, nadhani inaweza ikawa ni game changer. Sio watu wengi sana ambao wanamzungumzia.
My brother Kevin, umeizungumzia vizuri, lakini kuna swali moja ambalo kila mtu analo, hilo lazima tuweze kulikwepa. Umemwelezea vizuri Mohamed Musa, watu hawajamuona, wengi wamfahamu, wakina Bushiri Nathan Chilambo. Watanzania tumekuwa hatuna imani na vya kwetu. Leo anasajiliwa mtu anakuambia ah, mbona kama wanapoteza muda. Hili nalo limekaaje?
Kwanza naweza nikasema kwamba tuanze kuthamini vitu vyetu, alafu pia hashakum si matusi, lakini tuache ushamba. Ya, tuache ushamba, tuache ulimbukeni, tufuatilie mpira. Unajua unapokuwa hauwafuatilii hawa wachezaji ndio pale sasa unapokuwa unawazungumzia kwa sababu hauwafahamu. Lakini ukiwa unamfahamu mchezaji husika alipotoka, kama uliweza kupata nafasi ya kuangalia games kadhaa. Kwa bahati mbaya sisi YouTube zetu nchini Tanzania hatuna watu ambao wamejikita kutengeneza clip za mchezaji husika katika msimu husika kwenda kuona namna gani alivyocheza. Kwa hiyo kama usipoangalia game moja uwezi ukamuona mchezaji, yani uwezi ukapata hiyo bahati ya kwenda kumuona tena. Kwa sasa ni muda sasa kuanza kuthamini vyetu, na mimi nataka niwahakikishie kwa wale watu ambao wafahamu, sio kwa Yanga tu peke yake, hata kwa Simba pia sajili ambazo zimefanyika. Inawezekana Simba labda ni wale wachezaji tayari wako ni maarufu, lakini kwa hawa Yanga ambao wamewasajili sio majina makubwa, lakini wataenda kuwashangaza mashabiki wao msimu ujao. Na wengi wamekuwa wanajiuliza Mashujaa pale labda wamepewa kwa jumla, sijui wamepewa kwa nini, kwa labda kwamba ukipewa mmoja unapewa na mwingine yule pale ondoka naye kifungashio, lakini hapana, hawa ni wachezaji ambao wanaenda kucompete.
Jumla kwamba wamekusanyiwa ile unapewa nyingine. Ndio.
Na narudia tena, sio sajili ambazo tumezizoea, sio sajili ambazo tumezizoea, lakini ndio profile. Unajua unamsajili mchezaji kutokana na profile. Unaangalia alipotoka alifanya nini, alivyokuja hapa alifanya nini, je, anakuwa? Yes, anakuwa. Makosa alikuwa anafanya kipindi yupo hapa, alikuwa anafanya makosa vipi? Alivyoenda Mashujaa, KVZ alikuwa anacheza hivi, Mashujaa alikuwa anacheza hivi. Yanga Afrika sisi tunakaa sana na mpira, okay? Kwa sisi kama Yanga tunakaa sana na mpira, ina maana kwamba muda wa kufanya makosa utakuwa ni mchache, makosa yatakuwa hayaonekani, kwa sababu sisi ndo mara nyingi tunashambulia. Tukishambuliwa ni kwa kushtukiza, ni kwa maeneo machache sana ambayo tukipress tu kidogo mpira tumeurejesha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho watu wanapaswa kufahamu pia.
Umeeleza vizuri hilo la wazao, lakini sasa hivi vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga, my brother, unajua nataka tukae hapo. Hivi vilabu havinaga muda wa kumsubiri mchezaji hususani mzao, hata mgeni naye. Kwanza nakwambia wageni wako limited ni 12.
Ndio. Okay.
Mzawa wanaona we huna visa, wewe tutakachokifanya tunakupeleka Mashujaa, tunakutafutia sehemu chimbo la kukupeleka. Hawana muda wa kukusubiri na hawana muda wa kukuza vipaji. Vijana wapo watano ndani ya klabu ya Young Africans ambao taarifa zao zipo, bado mmoja hajatambulishwa, Eric Mwijage naye inasemekana tayari, lakini Simba tayari watatu tumewaona wale ambao wametambulishwa.
Leo.
Upande wa Bakari Msimu ana kibarua pale mbele, lakini sasa tuachane na hilo.
Ndio.
Swali langu linakuja, hawa vijana ambao wanakwenda Yanga na Simba pale hamna sehemu ya kuwalea vipaji, nini kifanyike?
Cha kwanza wapambane. Unajua hamna ukisajiliwa kocha akwambii kwamba njoo hapa utacheza moja kwa moja. Ukisajiliwa utaambiwa kwamba utapata nafasi ya kucheza iwapo ukatuonesha kwamba wewe upo tayari kufanyaje kucheza. Kocha akupangi kama haupo tayari, na utayari unaanza mazoezini. Je, unaonesha utimamu? Je, unaonesha kwamba unaelewa mbinu za kocha? Kwa sababu kocha hawezi akakuelewa kama haupo flexible kwenye upande wa tactics. Yaani mbinu zake unazielewa kiwanjani? Na je, kama unazielewa kwenye uwanja wa mazoezi, ukija sasa uwanjani, je, unaweza kukionesha? Lazima wapambane kuna hilo eneo, na wengi wakifika, nadhani ule ukubwa wa klabu unawameza. Unajua katika sehemu yoyote tu maishani, ukitoka sehemu moja ndogo alafu ukaenda sehemu moja kubwa, unabidi uwe tayari kiakili. Cha kwanza, hizi ni timu ambazo ni za mashabiki, ndio yenye asilimia kubwa mashabiki, takriban asilimia naweza kusema 60, zote zinaenda kwa mashabiki 51 mpaka 60. Yaani ni 51, lakini mimi nitakwambia ni 60. Hawa ni mashabiki, 40 ni huko wana nguvu kubwa. Sasa mashabiki wanataka kitu kizuri siku zote.
Na focus kubwa tunafahamu nchini Tanzania ni ubingwa wa ligi kuu, ule ndio watu kimataifa.
Kuu kimataifa wote wanakuwa wa moto.
Sasa nataka nikupe siri nyingine. Unajua timu zikitoa sare ndio ubingwa unapopotea, wanapoteza mara chache kwa msimu. Simba na Yanga wapotezi juu ya game mbili, either ni game mbili au moja, lakini sare zinakuwa nyingi.
Moja gemu moja tu msimu.
Na sare sasa, pale kwenye sare ndio wachawi wanapotafutwa, kwenye upande wa sare wachawi wanatafutwa. Kwa hiyo waende kupambana, sio lele mama. Hakuna kocha ambaye atamwambia hii ni nafasi yako. Wanabidi waoneshe kwamba wanaweza kupambana. Mimi sina shaka na uwezo wao.
Ndio.
Simba na Yanga kwa nini hawana muda wa kungoja? Kwa wale ambao walisoma form 4 hapa kati hapa kuna miaka ya 2000, mimi nilimaliza nyuma yake kidogo, lakini nadhani wale ambao walikuja 2015, no, ambao walikuja 2014 kwenda juu, kuna kitu kimoja kinaitwa Big Results Now, BRN.
Big results now. Nafikiri hiyo imeisha 18 ya mwisho alafu 19 BRN.
Sasa sisi wa nyuma huku hiyo kitu hatukuwa nacho. Sasa Big Results Now ndio ipo kwa Simba na Yanga, yaani kwamba tunataka matokeo makubwa sasa, hatutaki matokeo makubwa, hamna wa kusubiri, hakuna.
Hatuna muda wa kukusubiri.
Kwa hiyo sasa kama watu wanataka matokeo ndani ya msimu mmoja, hawana muda wa kumgoja mchezaji ambaye hawaoneshi.
Ndio. Msimu mmoja.
Wamekusajili mchezaji, kasajiliwa kwa sababu ya uwezo wake alioonyesha msimu uliopita. Kwa kama ulionyesha uwezo msimu uliopita, watu wanataka uone uwezo ule ule msimu uliopita uje utuoneshe.
Ule ule
Kwa hiyo Simba na Yanga wako very ruthless, hawana muda kuna hilo swala.
Hilo brother tunaliweka chini. Kuna hili lingine ambalo leo hii wazao wetu wengi wamekuwa wakipotea kwenye mechi mbili za Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Unapocheza mechi na Simba na Yanga, mzao akafanya kosa, tuamini hatutomuona. Hilo linachangiwa na hivi vilabu vile. Alafu nikimaliza kuna la mbele yake ambalo nalo inabidi uwasaidie watazamaji wa Dada Sports ambao wanakusikiliza hii leo, Kevin Nasir ambaye leo hii wanakusikiliza, hilo linakuwa shida ni nini?
Cha kwanza, mashabiki wanapaswa kuelewa kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao ni mchezo wa makosa, na kwenye dabi ili timu moja iweze kufunga bao lazima iweze kuchukua advantage ya kosa la kitimu ama mchezaji mmoja husika.
Ya mtu.
Lakini kwa nini mashabiki wamekuwa wanapiga kelele hivi? Umenotice kwamba Yanga kwenye misimu ambayo alichukua ubingwa, either labda kabla ya mechi mbili tatu za mwisho wa ligi alimfunga Simba home and away
Hiyo ni msimu sasa ile ya nyuma ndio amemfunga.
ya nyuma hiyo, lakini home and away. Lakini kuna hii misimu ambayo tunachukua mfano msimu uliopita ambao ulikuwa very tight draw game zote mbili, alibidi angoje siku ya mwisho, na msimu juzi pia alibidi angoje ya mwisho ya mwisho.
Ndio. Yaani mechi yao ya mwisho ndo waamue
Kwa hiyo hizi ni mechi za kimaamuzi.
Ndio.
Kwa hiyo mchezaji unapofanya makosa kwenye hayo mechi zinaibua hisia nyingi, na ukiangalia kutokana labda na historia ya soka letu pia nje ya uwanja watu wanauza mechi, aidha mchezaji unasikia mchezaji huyu amekula mlungula kutoka kwenye timu nyingine, lakini sasa hazina uthibitisho mwisho wa siku
Tunasikiaga wa magari fulani amefanya nini, anazindua
kafanya hivyo, yani tunazisikia kwamba yani tunasikia maneno ambayo hayajakuwa na uthibitisho, lakini unajua tunasema kwamba kama jambo lipo ambalo linazungumzwa kila siku basi lipo, umeona?
Kama alivyo basi laja.
Basi kama lipo basi laja. Kwa hiyo nadharia, imani za mashabiki kwamba huyu mchezaji amefanya kosa kwenye mechi hii, kwa nini afanye kosa kwenye mechi zingine?
Mechi zingine
Wakiangalia kwamba huyu alisha kucheza kwenye timu iliyopita, basi wanaanza kuconnect dot.
tengeneza doti ndio.
Lakini mimi nadhani wanakosea kwa sababu mchezaji anaposajiliwa na timu husika, mchezaji akisajiliwa Yanga, brother, wewe unaenda kupambana kwa ajili ya beji ya Yanga kwa sababu wao ndio walikupa pesa ya sign on fee, pesa ya usajili na wanakulipa mshahara.
Ndio.
Automatically wewe mwenyewe unabadilika. Automatically wewe mwenyewe unabadilika tu.
Wewe mwenyewe unabadilika ndio.
Yaani iko hivyo. Kwa hiyo wanapaswa tu wafahamu kwamba sio kwamba wachezaji wanauza hizi mechi. Inawezekana hizo taarifa zipo, lakini kwa vilabu top level ya Simba na Yanga, watu ambao wanafanya, tunasema kwamba wanaona juu yani au mbali kabisa ya uwanja kabla mechi hazijaanza, taarifa jinsi wanavyozikusanya juu ya wachezaji wao kabla hizi mechi, nadhani ni ngumu sana kwa wachezaji kufanya hivyo. Kwa hiyo ni matokeo tu ya timu moja iliweza kuwa bora, labda Simba iliweza kuwa bora msimu uliopita, kwa sababu hii kesi ilitokea Yanga Afrika msimu uliopita. Israel Mwenda, captain Bakari Nondo Mwamnyeto, yale makosa ambayo walikuwa wanafanya kwenye mechi zilizopita ziliweza kuwagharimu na ikawatoa kisaikolojia. Kwa hiyo ni kwa sababu wachezaji wetu pia wanakumbana na pressure ya mashabiki, lakini pia wachezaji wetu hawajaandaliwa kisaikolojia.
Mchezaji ambaye tangu chini ameandaliwa kwamba mashabiki watakukataa, mashabiki watakukubali, na ndio sehemu ambayo ya maisha uliochagua. Hawezi akapotea kwenye mechi za Simba na Yanga, hawezi akapotea. Yeah.
Vizuri brother, my brother, tunamaliza na hili kabisa, funga kabisa. Makosa aliyofanya Bakari Mwamnyeto endapo angeliyafanya mzawa, angeliyafanya hawa wanaosajiliwa, wengi wao tusingewaona, lingetafsiriwa kama kosa na wengi tusingewaona.
Wageni.
Na kingine umezungumza vizuri swala la mkataba, watu hawana muda wa kuvumilia. Leo kuna mtu amecheza mechi 4. Sasa ili tumalize na hili, mtu mechi 4 zikatosha kumprove kwamba sio mchezaji bora katika eneo lolote la kiwanja. Tumalize hivyo.
Sawa, umegusia kwa Mwamnyeto kosa walifanya.
Kosa walifanya
Ne? Unajua Mwamnyeto kwanza ni mwandamizi kwenye klabu ya Yanga Afrika, ni nahodha ambaye anaweza nikasema amefanikiwa kwa hii miaka karibuni na mitano.
Yanga. Yaani miaka nadhani mwenyewe amekuwa hapa miaka 6 na Young Africans, makombe tofauti tofauti ya ligi, matano ya ligi kuu.
Yeah, yaani tofauti tofauti inawezekana akawa miongoni mwa makapteni wenye mafanikio mengi zaidi. Kwa Mwamnyeto watu haikuwa shida kumrudisha kundini kwa sababu cha kwanza ni kiongozi ndani ya klabu na amekuwa anafanya makosa ya kujirudia rudia ambao unaona kabisa unahitaji umsaidie kiakili. Kwa hiyo kwa wachezaji wengine kama Mwamnyeto aliweza kupata ule msaada, basi wengine wanapaswa kupata msaada huo. Yeah, tukija kwenye swali la mwisho ambao umeniuliza, game moja, game nne haitoshi.
Game 4. Mfano kocha ameshinda mechi zote, tumemfukuza. Mchezaji amekuja Celestine alikuwa amecheza mechi 10, Andy Boyeli Boba amecheza mechi 4 pekee Tanzania, amefunga magoli 2, lakini ametosha kumuondosha. Hawa wazao nao wanakuja kupigania namba ni kugumu ndani ya vikosi hivyo, wamekuta nyota wengine. Mechi 4, haijalishi ni eneo la golikipa, ni eneo la mfungaji, kiungo, mechi 4 zinatosha kumfukuza mtu ndani ya klabu. Tumalize na hilo
Unazungumzia wachezaji hapa. Mimi nadhani hazitoshi. Cha kwanza lazima tumpime mchezaji kwa game time kiwanjani. Je, alipata muda mwingi wa kucheza kiwanjani? Hakupata. Lakini hapo hapo ndo tunarudi kuna eneo la uwanjani, uwanja wa mazoezi. Je, kuna uwanja wa mazoezi? Anafanya nini huyo mchezaji? Je, ni mahitaji ya kocha? Basi kocha labda kipindi anakuja aliambiwa kwamba kutakuwa kuna wachezaji 1 2 3 na akakubali kufanya nao kazi. Inaonekana huyu mchezaji kuna uwanja wa mazoezi either hajarespond vizuri kutokana na mahitaji ya kocha. Kwa hiyo ni factors nyingi, kocha labda amhitaji mchezaji, lakini mchezaji mwenyewe hajaonesha kwenye uwanja wa mazoezi kama yupo tayari kufanyaje, kupambana. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani wanapaswa kupewa muda kama hao wengine tunavyowapa muda. Stephane Aziz Ki msimu wake wa kwanza hakuwa na msimu mzuri, yes, lakini alipopewa muda kwenye msimu unaofuata akaenda kuwa MVP, si ndio hivyo? Akaenda kuwa MVP kwenye misimu ya mbele. Lakini kesi ya Stephane Aziz Ki ni tofauti. Azizi tayari alishatuonyesha kipindi kwa ASEC Mimosas. Hawa wa kwetu changamoto unakutana nayo ni kwamba either ulitoka Mashujaa, either ulitoka Coast, hauna background ya nyuma ambayo inaweza ikatuonesha kwamba wewe tukikuamini au tukakuvumilia kwa msimu unaofuata unaweza ukatoka hapa. Kwa hiyo profiling ya wachezaji, yani mchezaji profile yake mwenyewe inaweza isijitosheleze kwamba Yanga, Simba, Azam, Singida ndio timu yake kubwa ya kwanza kucheza. Angekuwa labda ameshawahi kucheza klabu kubwa nyuma huko na akatuonesha kwamba mimi msimu hapa sikufanya vizuri, lakini mnaofuata nilifanya vizuri, hivi vilabu vinakuamini. Kwa hiyo nadhani ni profile tu ya mchezaji pia, muda mwingine alipotoka alifanya vizuri, amefika hapa akashindwa kutuonesha kitu cha haraka haraka, hana tunasema background inayombeba kwamba huyu jamaa tukimpa nafasi au mchezaji tukimpa nafasi anaweza akatuonesha. Hiyo ndio changamoto ambayo inayokumbana nayo.
Nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo natamani kuendelea kuuliza ila muda wenyewe hautoshi na director ashataka kumaliza.
Ndio.
Lakini nimalize na hili ili nisije nikalisahau. Hata mtazamaji naye anaweza kawa na ni moja anachojiuliza, hawa sajili zilizosajiliwa unaziona zikifanya vizuri kimataifa, wakati malengo makubwa hivi vilabu ni kufanya katika swala zima la klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Young Africans kwa sasa ndani ana kikosi kinajitosheleza, malengo yake makuu ni kimataifa. Hizi sajili za wazawa zinaweza kuleta manufaa kimataifa? Tumali hapo, sina siulizi lingine baada ya hilo.
Kabisa. Nadhani sajili bado zinaendelea. Sajili bado zinaendelea.
Tuzungumzie la wazao kwa sababu kuna msemo mmoja nimeambiwa na jamaa ananiambia sisi tunakula nini?
La wazawa, ya wazawa.
Tunakula mtori kwanza, nyama ziko chini.
Ziko chini. Wazawa, ukiangalia hawa wazawa ambao wamesajiliwa, cha kwanza hawajawahi kucheza mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo sio wachezaji ambao unaenda kuwategemea sana kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ubora wa mashindano ya kimataifa unajengwa na kuanza kucheza ndani. Ibra Bacca alianza kucheza ligi kuu Tanzania bara akiwa na Yanga Afrika akaonesha, ndio maana akapewa nafasi kwenye game za CAF Champions League. Waanze kwanza kutuonesha wakiwa ndani, wapambane kwanza ubora wao watuonesha wakiwa ndani. Chuga Boy mimi naamini anaenda kuanza nafasi ya kulia kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli msimu ujao namuona akitumika sana kama eneo kwenye eneo la kati. Kwa hiyo wakituonesha ndani ya ligi hawa wachezaji kimataifa wanaenda kuwasha. Tuondoke tu na ile tuachane na ile kasumba ya kwamba lazima uwe na mchezaji kutoka Burkina Faso, mchezaji kutoka Ivory Coast, mchezaji kutoka Congo ndio uende kufanikiwa kimataifa. Wakituonesha kwa mixi ya wachezaji, kwa sababu hawataingia wote kwenye kikosi cha kwanza, ataanza kuingia mmoja mmoja na wale wachezaji waliopita wa msimu uliopita na wengine wa kimataifa ambao watakuja. Kwa hiyo kwa kuwa watakuwa wote kwa pamoja kama timu, nadhani wanaenda kuonesha kitu. Mimi ni mmoja wa watu, ni muumini wa watu ambao naamini hawa wazao wanaenda kuleta kitu kwenye hizi timu za Kariakoo na Azam pamoja na Singida.
Nikushukuru sana my brother Lasi Bala Kevo, maana vitu ni vingi sana, ila ni kushukuru kwa time yako ambayo umenipa. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye brother Kevo ambayo tumepiga naye story nzuri kabisa kuhusu wazao wa Kitanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.